Naona huku tunaletewa nini? Bado tuna grow. Bado tuna grow.
Ah,
Kamera sijui kama unaonyesha. Sasa heri tungejua saa hii ni kanini.
kutuna grow.
Bado saa hii bado kako mbali kujulikana ni kaboy ama ni kade.
Ah, sahi kako mbali.
Naweza taka upate twins kidogo. Dakika 5.
Ai.
Kwani unataka kunilala? Anataka kunilala si?
Masaa ndio hiyo ya kwenda kukaa na bibi.
Ate?
Masaa ndio hiyo ya kwenda kukaa na bibi.
Hey! Pia mimi naenda kukaa na wangu.
Sawa, wewe unaenda kukaa na wako, mi wangu ni important bana. Inabidi nikae na yeye.
Kwani wangu si hey, mbona unadharau wangu?
Unacheza kutoka si ati namdharau wako, mi nimetoka 6 kwa nyumba. Unaona? 6 7 8, saa hii ni saa ngapi? Saa 10 naelekea na ngapi?
Sawa.
Eh? Na ni saa 11 na 32. Eh? Bibi anataka kale.
Lakini ni sawa, hizo dakika umenipea nitampigia simu.
Tukae hapa hivi.
Si tuende pale juu director ni kama anasema tuende pale. Light inapotea. Hello Mama Max.
Hello.
Umefika kwa nyumba ama bado?
Niko nini?
Nini?
Niko home.
Oh, umeshafika.
Eh?
Umeshafika?
Eh.
Oh, nimeamua kuliko ni home alafu nikuje the following day.
Eh.
Nimepigia Baba Max na tukapatana na yeye.
Eh.
And unaweza kuwa busy ama utakuja?
Hapana, si uko busy. Actually niko nimetulia tulia tu kiasi.
Sawa, huku ni wapi?
Mwambie akuje Serena Building.
Eh?
Serena Building maliko.
Ati ukuje? Pahali Serena building iko.
Oh, hata si mbali. Niko karibu na place nakaa.
Oh, sawa basi. Harakisha.
Eh, sawa.
Haya. Guys, mmesikia, guys, mmesikia, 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 mmesikia. Hayuko mbali. Hayuko mbali and hebu tujue kenye nataka kumwambia, si ndio? Tuendelee kupiga story.
Story gani unajua? Wewe ndo unafaa uniulize story gani unataka tupige so far.
Story. Mimi kenye naweza taka kukuuliza, unajua office ni kama sijui kama ni wewe unanidanganya ama ni yeye alikuwa amenidanganya. Umeniambia, umetoka kuniambia ati hujai mchapa, ati ni kudanganya. Sasa hii unajua vile akikuja nitamuuliza, kwani unaongea na nani?
Ni mke wangu anapiga. So imebidi nikate.
Amemiss wewe.
Yeah.
Sawa.
Oh, mi sijawahi mchapa. Ye, ni kama ni vitu alifake ndo muone huruma, lakini sijawahi mchapa mimi.
A few moments later.
Cameraman, unaweza geuka kidogo, namuona ni kama na yeye anakuja. Ama si yeye? Oh, ni yeye. We, guys. Anakuja, anakuja, anakuja. Kwa hivyo umesema hujai mchapa.
Ah, tu mi sijawahi mchapa.
Unaona kasichana kako bado kako. Bado ni msichana wako.
Ah, sorry, ex wangu.
Sorry ex wake.
Yeah.
Sawa basi.
Huyo si wangu sahi.
Sawa sawa. Hebu nyamaza tuseme tunamuongelelea. Juu unajua wasichana ni wale wale. Bado ina Nimemanage, imagine. Nimeona kuliko ni home na ameniambia uko busy, imagine.
Hapo sijakaa sana.
Ah, hujakaa sana.
Siwezi kimbia. Hai.
Kai, si umsalimie.
Cha madharau. Na siku hizi umekonda ni nini?
Kaiwa na wewe umekuja na Jesus. Sawa basi tuendelee. Amekataa salamu zako.
Hai, si akae. Ehe.
Si umwambie, si ulikuwa unataka.
Hai. Uko poa? Nikukaribie labda uone vizuri.
Hebu soga hapa. Hebu kaa hapo. Aone vizuri.
Hai, amekonda siku hizi ni nini?
Hey.
Alafu huyo ni nani anakufulia nguo hivi?
None of your business.
I know but Umeparara sana lakini anyway, acha niongeongee nachoka. Niko na mimba na ni yako.
Mimba ya nani?
Yako.
Si nilikuacha ukaenda kwa daktari?
We.
Si ulitoka kwa nyumba ukasema unaenda kwa daktari?
We. Sinianze. Mimba ni yako.
Mimi najua una mimba yangu. Kuna mtu sasa yako na mimba yangu na si wewe, tafadhali.
Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua.
Sawa? Si uko na mimba yangu.
Kutoka tuwachane unaangalianga Max.
Si ulinikataza?
Nani alikukataza?
Ama si wewe?
Huyo amekwambia hivyo?
Yeah, by the way amesema hivyo.
Baba Max, mimi nilikukataza kuangalia mtoto.
Hey.
Alafu by the way
Angalia, sitaki vurugu.
Kwa nini unataka kuninini?
before mwanzane kuharisana.
Sitaki vurugu.
Eh?
Huyu mwanaume ananichezea.
Amesema kuna kitu uliniambia Baba Max alikuwa anaingia nyumba akiwa mlevi anakuchapa.
Ananipiga saa 8 za usiku.
Eh? Ni ukweli?
Mimi nishaingia saa 8.
Saa 8 za usiku. Baba Max, ulikuwa
Mama,
Mimi nishaingia saa 8.
unanipiga
mbona unanidanganya?
Mimi nikaingia saa 8.
ukiwa mlevi?
Nani sasa
Mimi.
Huko unanipiga, umeanza kuruka.
nyinyi wawili mtaamini nani? Amesema haja kukuchapa.
Ameanza. Anita anaweza kuita on camera nianze kulia, nidanganye watu ati huyo amekuwa akinipiga.
Mimi nikakupiga.
Mbona nitagain nini nikimharibia jina?
Sasa mbona umenidanganya basi?
Nitagain nini nikikuharibia jina?
Anita, mimi sijaingia saa 8 usiku.
Na unamchapanga?
Mbona ulikuwa unanipiga?
Sijaimchapa.
Baba Max, ulikuwa unanipiga.
Hapo mimi hebu ni hepe juu sijui ni nani.
Mbona Anita, mbona nitoke? Mbona nitoke kwa nyumba nikijua sina place ya kukaa? Sasa nitakaa mtu aniue?
Si ulisema unaenda kwa daktari mwenye unampenda?
Mimi siko kwa daktari.
Ukachukua Max.
Mimi siko kwa daktari.
Mimi sitaki kujua, wewe si ulisema unaenda kwa daktari?
Juu ni mimi Mama Max akitoka kwako, sikiza, hebu nyamaza Mama Max.
Mimi niko kwa Stella. Mimi niko kwa Stella.
Akitoka kwako, hiyo siku alitoka kwako alinipigia simu akaniambia kwenye yako. Na mimi mwenyewe nilichukua miguu zangu nikaenda hadi kwenye yako na nikajua kwenye yako. So akiwa unasema alitoka akaenda kwa daktari,
Na si ati ananitetea, hanitetei.
Ni venye
labda anaenda time
Anita
Hanitetei. Na hadi Anita, nimetoka wapi sahi?
zingine, lakini hiyo siku akitoka alienda kwa rafiki yake.
Kwa Stella ni wapi? Si kwa Stella ni pale hivyo?
napajua kwa Stella, si ati sipajui.
Thank you. Mbona sijatoka kwa daktari?
Sijui issue zenyu wewe na daktari, siwezi danganya.
We, mimba ni yako huko ukijua.
Anita, udem alianza ma issues venye nimekuambia hapo before kama zaingia anze hii kierere yako nayo. Dem alipigiwa simu.
Na usiongee hivyo we mwanaume, na vile siku hizi umeparara.
Mama Max, wajua na kuonea huruma juu uko na mimba.
Unaonea nani huruma? Si unipige uonyeshe vile ulikuwa unanipiga. Nipige.
Wajua na kuonea huruma ni venye uko na mimba.
Nipige. Si unasikia ananionea nini? Huruma. Kwa hivyo alikuwa ananipiga. Sikubali tu.
I think umenisahau na utanikumbuka tu sahi.
Anita, unajisikilia?
So, dem akaingia bafu kuoga venye nimekuambia
Alafu anakwambia kwa ananipiga.
Kwa hivyo ulikuwa unamchapa, that's why unamwambia ongea ukweli.
before. Sijai mchapa. Anajua temper yangu mahali inafikanga. Si ati ajui, anajua. Anajua reaction zangu. Sasa si nifanye zipande. Juu tutakosana naye vibaya.
Utanipiga? Mimi nataka unipige.
Si ati nakupiga, nakuvuruga.
Utafanya? Sasa si unipige tu.
Unasikia venye anajibu nonsense.
Nipige.
Mimi hebu ninyamaze kwanza muongeleshane juu nashindwa.
Acha nikwambie kitu Mama Max.
Mbona sasa hata mjaongea kenye kimetuma mkuje hapa.
Hebu nimwambie nilikuwa nimwambie. Daktari, si kwenda kwa daktari. Kitu ya pili, najua unanifuatilianga hadi YouTube. Ulisikia vizuri, daktari haezi peana watoto. Sawa?
Hiyo mimi sijawahi fuatilia na sitaki kufuatilia.
Na nikitoka kwako before uanze hiyo siku tulitoka kwa Annita Dave ukiwa umeapologize hiyo siku. Ukiniinua inua, tulilala na wewe, si ndio?
Sikatai.
Tulilala na wewe. Kwa hivyo hakuna mahali pengine nilitoa hiyo mimba. Hiyo mimba, acha mimi sitaki kujua explanation zako.
Sasa nitajuaje ulitoa kwangu?
Nakwambia daktari hawezi peana mimba.
Hiyo ni yenyu. Sasa wewe ujue kwenye ulitoa mimba.
Najua hiyo mimba ni yako.
Si yangu, mimi sijui hiyo mimba ni ya nani.
Utalea, acha nikwambie, utalea hadi si hadi Max ulimkana hivyo.
Hiyo mimba mimi sijui.
Utalea, acha nikwambie, huyu mtoto huyu utalea, ni mimi nakwambia. We nichezee, najua hadi mimi umenisahau, nitakuja huko kwako.
Hey. Ukuja kufanya nini?
Usijali, nitavuruga huyo bibi yako.
Ukuja kufanya. Unajua kwanza kwenye naishi?
Utakuwa utapata matwin sasa.
Unajua kwenye naishi?
Twin. Mimi sitaki kujua.
Ah, hujui basi.
Mimi sitaki kujua, lakini wewe jipange, jipange.
Achana. Na mimi
Max nataka mimi sitakuwa nalipa school fees yake.
uliniambia.
Wewe ndio utakuwa unalipa.
Unasikia Anita?
Simuongea hiyo ya Max
Ah ah.
Acha nikwambie.
sahi basi ikuwe
Tulia Anita.
Anita, acha nikwambie, hata
sawa.
Hey. Mbona nakataa niongee?
akatae, kuna koti. Kuna koti, pesa za utakuwa unapata wewe mwanaume, mimi ndio nitakuwa napata.
Nani?
Max ni wako.
Sikatai Max ni wangu.
Sasa Max utakuwa unalea.
Na mbona usisaidie?
Si ati nikose kusaidia. Mtu alitoka kwa nyumba after nimempigia simu umeenda wapi?
Obviously hiyo ni lazima mtu akuwa amekasirika, na sisemi ati natetea huyu ati niko saidi yake.
Sikiza. Sikiza Dave. Sikiza Dave.
Hiyo obvious juu Mark obvious unajua ni wako, si umsaidie. Hiyo siku anaweza kuwa na makasiriko, sitaki kulelewa mtoto wangu, sitaki sijui nini.
Sikiza Anita. Sikia Annita Dave. Nikamuuliza umeenda wapi? Akaniambia mimi nimeishia home. Nikamwambia na Max wangu nimeishia na yeye. Nikamwambia si unirudishie Max. Ati yo mimi sitaki unisaidie na Max. Mtu akaanza kuongea madhara, sitaki kusaidia na Max. Sasa nikashangaa huyu ananiambia nini?
Ona mwanaume huyu venye anajibehave kama mwanamke.
Niliachana na yeye, nikaachana na story zake, mimi nika move on.
Sasa jua aje I'm back. Venye wanasema I'm back.
Mimi sitaki kujua umerudi.
Sawa?
Mimi sitaki kujua umerudi ama hujarudi.
I'm back. Na mimi sirudi ati juu nataka pesa zako Baba Max, sawa? Mimi narudi juu nataka ulee Max na hii.
Hiyo si lei, sijui.
Sawa, acha nikuambie Max utalea na hii.
Max wangu nirudishie. Max nitalea, hii si lei.
Heri nilipe nikope.
Oh, umeitikia utalea Max.
Max nitalea ni wangu, huyu sijui.
Sawa. Na DNA ikitokea?
Hiyo tutaenda kupima.
DNA ikitokea
Obvious DNA inafanywaga mtoto akiwa
Sikatai, lakini huyu sitaki.
akiwa amezaliwa.
amezaliwa.
So utaangalia mtoto, responsibility ni yako sahi.
Siwezi mlea na najua si wangu.
Acha nikwambie, responsibility ni yako sahi.
Hiyo si wangu.
Mpaka siku yenye mtoto atazaliwa.
Na ukinipanda kichwani nitakuvuruga.
Pige. Huyu mtoto utalea, ni mimi nakwambia.
Hebu niachilie.
Sikuachilii. Sasa hiki kitishat kenye kimeparara hivi.
Hebu niachilie. Hebu niachilie.
Huyu.
Angalia venye umeisha.
Umemaliza kumwambia kenye ulikuwa unataka kumwambia?
Angalia venye umeisha.
Nani? Si ni mimba yako imenipeleka hivyo.
Angalia. Mimba ya nani?
Ni mimba yako.
Kazi yako kwenda kulala na daktari. Angalia venye umeisha.
Ai, nani alikwambia? Sasa mimi na wewe hadi watu watakwambia.
Nilikuacha na matako imeisha.
Watu hadi watakwambia. Watu hadi watakwambia. Watu watakwambia.
Sasa nitafanya nini Annita Dave? Hii ndio ujinga ulikuwa unanitia hapa.
Mimi alikuwa ameniambia nikutafute na that's why nimekutafuta.
Angalia mimi hiyo nonsense nimechoka nayo.
Umechoka, umemwambia about sasa life yako na wewe.
Cheki. Cheki, mimi nimesettle na wangu ananifanyia kila kitu, maji bafuni. Wewe ulikuwa tu
Kwani una ai?
nikiingia mtu ameweka miguu juu nyingine. Naishia bed msee ameweka miguu juu nyingine, nitamsaidia aje? Cheki, mimi nimechoka na drama zako, nimechoka na wewe. Na sahii at least nimepata kitu yenye naita bouncing castle, nikirukia naisikia raha.
Hata huyo. Naona hata huyo. Nitaachana wewe, sina kujua.
Siwezi mwacha hata.
Wewe mara ulikuwa Anita, huyu alikuwa mara mwenye ako na yeye saa hizi mwenye alikuwa naye kwa sanitization
Hey.
Hata ameniambia.
ya the Pluto. Kwa hivyo huyu ni mtu ajui kutulia.
Hata usitoki kutaja hiyo kwenye alikuwa.
Najua kutulia kwa sasa nimechill.
Na hiyo ball huyo dem ni kubwa sahi, mwenye ako na yeye sahi. Kumaanisha hadi akisanitiziwa na huyo mwingine alikuwa na huyu.
Alikuwa na huyu.
Kwa hivyo huyo na I'm assuring you.
Mzazi yake.
Eh? Tena amekasirika jana, ni ukweli.
Oye Anita Dave. Mimi nakuachananisha na yeye, sitaki ufalenya yako nayo.
Tutaachana. Najua kwako.
Sawa?
Acha.
Najua kwako na nitakutafuta na nitakuja hadi utanipata huko.
Unakuja kwangu kufanya nini? Unakuja kufanya nini?
Huwa nikatie tu simu hivi. Umenisahau, unijui.
Acha nikwambie yule ni moto kukushinda.
Ah, sawa, moto itawaka huko.
Na sitaki ujinga, usikuje kwangu tafadhali.
Nitakuja. Moto iwake.
Bana mimi nimechoka na drama zako.
Hata actually natoka hapa niende kwa Stella nichukue vitu zangu kesho asubuhi huko.
Unasikia?
Be prepared.
Kwa nani?
Nakuja kuangusha kizaza huko.
Kwa nani?
Utatii huyu.
Si ulitoka ukisema naenda kwa daktari sasa wakati yeah?
Huyu. Naona huyu. Huyu. Huyu.
Chunga usiumize mtoto na
Utalea.
Ninaenda.
nini na hasira.
Hey, shia, hey, shia.
Nipige, wataka kunipiga? Kuja hapa. Wataka kunipiga?
Hebu niachilie.
Sikuachili.
Mama Max, uache vita na hiyo mimba yako, si utagongwa vibaya.
Hebu niachilie. Hebu niachilie. Hebu niachilie. Hebu niachilie.
We! Unataka kumuumiza.
Kama mtu asikii.
Kai. Kwani unaga huruma nikuulize? Mbona unataka kunikasirisha?
Naambia mtu aniachilie ananishikashika aje? Unanishikashika aje?
Mbona unataka kunikasirisha nani?
Unanishikashika aje? Wewe ishia kwenyu.
Anita huyu nitaua.
Ishia.
Ah, wacha nani? Acha.
Huyu.
Gai.
Anita huyu si mimi nitaua huyu.
Hey. Mimi ndo nataka kunigonga na mawe.
Sasa mbona umfanye
Unanipiga nikiwa na mimba?
Mimi ndo nataka kunigonga na
Anita,
Gai?
mawe.
unaona ni huyu. Anita siona.
Sasa mbona unamchapa juu unajua hana nguvu? Mbona unamchapa?
Sasa nataka kunigonga na mawe.
Huyu ndio alikuwa nani?
We.
Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya.
We.
Alafu anaambia, nakwambia wewe huyu utalea na Max.
Sitaki ujinga. Sasa hii ni nini?
Kesho, acha nikwambie, kesho asubuhi
Hii ni nini?
Gai, wewe unataka nikuchape sasa? Mbona unamfanyia hivyo? Mama Max, hebu kaa pale chini.
Huyu msichana na madharau huyu. We shia, mimi ukinifuata.
Hebu achana na yeye.
Mimi ukinifuata usikuje kwangu.
kwako. Naona kesho asubuhi. Jitayarishe, kesho asubuhi niko hapo kwako.
Kwa nani? Ukifanya nini?
Naangusha kiza hapo.
Yeye ananiambia nini huyu?
Max na mimi na huyu.
Anita ananiambia nini? Yeye ananiambia nini?
Unajua hadi mtoto akizaliwa atakufanana tu.
Umenisahau? Umenisahau?
Na si
Hii sura yako ngumu.
Umenisahau wewe? Umenisahau?
Unipige venye unataka, unipige venye unataka, lakini ujue kwako.
Wewe ishia.
Niko huko kesho asubuhi.
kwani umeenda?
Kesho asubuhi.
Tujamalizana na wewe.
Wewe nilikwambia dakika 5 na zimeisha, bibi yangu ananingoja nyumbani.
Enda.
Bibi yako anakungoja sasa. Si huyu bado ni bibi yako? Si yako?
Na hiyo mwenye uko na yeye, uende ujipime. Huyo, enda ujipime. Si unaona Anita? Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya.
Nakwambia huyu kijana guys, mkiwa
Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya.
mnafuatilia hii kipindi, ako na yule mwenye alikuwa amesanitiziwa na yeye, bado yeye hata jielewi guys.
Mwenye alisanitiziwa na yeye si mwenye ako na mimba, guys.
Huyo, naona huyo, acha nikwambie. Huyo ajielewangi, lakini mimi sina haja na yeye. Mimi as long as atalea huyu na Max, mimi sina shida. Acha aende. Lakini kesho asubuhi Anita huko huko. Mimi na yeye.
Lakini huyu nani ajielewi.
Nani huyu
Na si
watu wanaweza ona una lean side yake, lakini yeye ndio ako na makosa. Unaona hadi ananipiga hadi nikiwa na mimba, ana hadi huruma.
Okay.
Hivyo ndivyo wako. Lakini huyu nimemzoea, nitadeal na wao vizuri.
Proper.
Ngoja. Kesho utaambiwa.
Sasa nitaambia si ama utaenda peke yako, utaniita.
Nitaenda peke yangu, lakini naweza kuita, naweza kuita.
Utaenda peke yako. Wewe ukiona ni sawa nikuje ni sawa basi.
Tutaonana, asanti. At least sasa amejua, hakuwa anajua.
By then unajua ni sikuwa nadhani nitampata. Nilifika pale kwa barabara nikaona ai, Mama Max ameenda, mbona nisipigie simu juu hakuna mahali naenda, nijue kama atakuja. Kumpigia akaniambia yuko busy, nikajua ni sawa, leo ni leo. So but nimefurahia umeweza kukuja, mmeongea, lakini umesikia amesema na mdomo yake atasaidia Max. Amesema na mdomo yake. So unaweza muitisha maybe leo pesa, maybe ya supper leo anunue supper.
Sitaki pesa zake, mi sitaki kukula. Mi nataka alipe school fees.
Alipe.
Chakula nitatafuta, alipe school fees. Mimi kesho asubuhi Anita.
Guy, utarudia hivyo.
Mimi na yeye.
Sawa basi. So guys, mmesikia kenye kimefanyika na kenye kimeendelea. Comment down there guys, mniambie venye mnafikiria, venye mnataka. We, kumbuka tuko nini, kamera iko on. So guys, by the way, mi baijuagi.
Hii juangi Anita.
Fanya kazi yako usijali. So guys, remember to subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda. And guys, msahau comment mniambie mnafikiriaje na mnataka tufanye aje. Comment ni yenu mniambie. Bye bye guys.